Jina naitwa Pantela Alon Mwashilindi, ni mkazi wa kijiji cha Nanyala.
Ni mkazi wa
Kilichonifanya mimi kufika hapa Majimoto, kwanza nilikuwa nasikia eneo hili la utalii, ijapo hizi chemichemi ni za asili, lakini na mazingira jinsi yalivyoboreshwa, kwa hiyo kimenivutia sana kwamba nikaja nikatembelea, hii ni baadhi ya vitu nijifunze. Baada ya kufika hapa, kwamba mazingira kwanza yameboreshwa, yamekuwa pazuri tofauti na mwanzo. Ili eneo lilikuwa tu lina sehemu za chemichemi, lakini mazingira ya kuboreshwa. Kwa hiyo pamenivutia sana. Ni eneo ambalo ni zuri kiukweli hata kwa utalii, na watu walikuwa wanajua tu utalii labda ni kwenda Matema na sehemu zingine, lakini kwenye eneo hili sasa kuna utalii mzuri ambao tunaweza tukautangaza hata kwenye nchi zingine jirani, wakaja wakajifunza vitu vingi sana hapa. Naiambia jamii kwa mfano wataalamu, watumishi walio kwenye mataasisi mbalimbali, hebu waje wajifunze kwa vitendo, lakini pia walete vijana ambao wako madarasani wanaendelea kujifunza sayansi kubwa, watakuja kuipata huku, kuangalia jinsi maji yanavyochemka kutoka chini na yanaweza yakaivisha vitu kutumia hayo maji, kwa mfano mayai. Huku tumeshatengenezwa mpaka bwawa la kuogelea maji ya moto muda wote. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni zuri sana. Kwa hiyo naishauri jamii itembelee. Kwa hiyo sijue tu kwenda Matema na sehemu zingine, wajue utalii huku upo wa kutosha.
Jina langu naitwa Naomi Andindilile Mwakisombole.
Kitu gani kimekuweza kukufanya uweze kufika katika eneo hili la Majimoto?
Ni mazingira ya hapa nimeyapenda, kwa hiyo ndio yakanishawishi nije kuyaangalia na kuyaona na kujifunza.
Leo ni mara ngapi kwako kuweza kufika hapa katika eneo hili?
Ni mara ya kwanza.
Nini ambacho sasa baada ya kufika umeweza kukiona na umeweza kufurahi nacho?
Nimefurahia mazingira mazuri, sehemu wenyewe maji ya moto yalipo, ya sehemu yake ni nzuri. Ni sehemu nzuri kwa mazingira, yani ni mazingira mazuri, pazuri kwa kweli, kiujumla ni pazuri.
Ulivyokuwa ukisikia mwanzoni na sasa hivi kitu ulichokiona, umeona kuna tofauti gani?
Hakuna utofauti wowote wa stori niliyosikia na nilivyofika hapa nimeona mazingira, waliniambia mazingira ni mazuri, eneo ni zuri kwa kweli. Nilipofika hapa nimeona vile nilivyohadisiwa vipo sahihi na waliponihadisia.
Okay, kipi ambacho ungependa kuiambia jamii, watu ambao hawapendi kutoka kutembelea maeneo tofauti tofauti?
Waje waone, maana utalii sio lazima waende kutalii huko nchi za nje, waje tu hapa ni pazuri Songwe, waje waangalie hayo maji, wajifunze, waje waone na hivyo vibanda vya kutotolesha kuku. Ni pazuri kwa kweli, waje na washauri waje, ni eneo zuri.
Asili, that's natural environment. Kilichonivutia kingine mbali na kwamba mwamba wa asili ambao unatoa maji ya moto au chemichemi ya maji ya moto, hawa watu au huu mradi huu umejiongeza pia kuweka vitu vya kisasa, kwa mfano kutumia maji au matumizi ya maji ya moto katika kuangua na kutotolesha vifaranga vya kuku. Hiyo imenifurahisha sana. Kwa hiyo ndani ya utalii kuna ujasiriamali unaupata. Ehe. Na kitu kingine wanazidi kuboresha mazingira kwamba hatuoni tu miti ya asili, lakini tumeona barabara zimetengenezwa vizuri na kupambwa na kupaka rangi, kwao ni kivutio tosha.
Nini ungependa kuiambia jamii?
Jamii kuhusiana na ile eneo, ile eneo ni sehemu nzuri ya utalii. Kwa hiyo wafike, watembelee, waone. Kuona ni tofauti na kusikia, kwa sababu mtu anaweza kuambia maji ya moto, unaweza ukachemsha hata maji ya moto nyumbani ukaona maji ya moto, lakini maji ya moto ambayo yanatoka kwenye mwamba alafu ni ya moto, unaona yani kiuhalisia. Kwa hiyo inaleta hamasa na inafurahisha zaidi. Ndio.